Zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Mtazamaji, vilevile endelea kufuatilia taarifa hizi kupitia akaunti zetu ambazo ni katika mtandao wa kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya, akaunti yetu ya X TV47 Digital, ili tuzidi kukutaarifu taarifa chungu nzima kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ili uzidi kumakinika mtazamaji katika taarifa zetu zinazozidi kukutaarifu. Mtazamaji, tunaendelea kukutaarifu taarifa hizo kuhusiana na masuala mbalimbali. Hivi sasa naarifiwa tunaangazia taarifa kuhusiana na masaibu ya mafuriko katika eneo la Naivasha. Ni kwamba waziri wa ardhi Alice Wahome amesema kwamba serikali inaendelea kuweka mikakati kabambe kwa kuwa kuna uwezekano wa kuwahamisha wakazi wa mtaa wa Kihoto mjini Naivasha hadi eneo salama kwa gharama yao au ya serikali. Waziri Wahome amesema kuwa tathmini ya ardhi itafanywa kisha wizara ichukue hatua ya kuhamisha wakazi hao. Mwandishi wetu kutoka eneo hilo Willy Dennis Njiru na taarifa hii.
Mafuriko yamezidi kukumba mtaa huu wa Kihoto mjini Naivasha ulioko mkabala na ziwa Naivasha, wasijue kinachowasubiri kesho na siku za usoni. Hii leo waziri wa ardhi Alice Wahome akisimulia huenda wakazi wanamiliki ardhi kwenye maeneo ambayo ni himaya ya ziwa Naivasha huenda wakahamishwa.
The lake is now recovering its space, and you had a title which you went and secured through dubious means from the lake. That's not a title deed that is supposed to exist in our books. There are people whose land has been taken over by the lake. There could be a few areas where it's a natural maybe consequence, but there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini ama waziri wa ardhi.
Waziri Wahome akisisitiza kuwa wakazi wataridhiwa na serikali ikiwa itabainika ujia wa maji ni asilia na ikiwa walimiliki ardhi baada ya maji ya ziwa kusonga, basi watahamishwa kwa gharama zao.
A river cannot be a land. A lake cannot be land for you. Those charges, the director will have to come back here, the director for survey, so that they can ascertain, because the county CEC has informed me, this is critical information I have picked, that he's not able to ascertain the water, the riparians.
Wataalamu wakielezea kuwa haya ni matukio ya asilia na yanahitaji uchunguzi kubaini ni kwa nini maziwa yaliyo kwenye bonde la Ufa yameonyesha tofauti na awali.
We need to understand what is driving the rising water level in the Great Rift Valley Lakes, in Naivasha, in Nakuru, because it's now continuous. Before it was like it is a phenomenon happening after 30 years, but now we have seen it occurring throughout, and that is something that we have focused on.
Aidha, Wahome ametoa wito kwa Wakenya kulipia kodi za makazi baada ya serikali kutoa msamaha wa zaidi ya shilingi bilioni 5 ambao ni wa deni la zaidi ya miongo 5.
Tafuta our offices and you'll find that you'll knock a whole 60,000, but you should be willing to then pay the balance, and if possible pay with one payment or agree with our officers.
Willy Dennis Njiru, TV47.